C-Pwaa, karibu sana bana mzee wangu, muda mrefu sana sana.
Eh bana.
Amepiga magoma hapa nikasema da, nakumbuka hizo show inakuwaje wakati huo Mwanza, Iringa, Shinyanga, watu wamekumisi sana huko.
Dula.
Unajua hapa Dar es Salaam bora tunakutana kutana kidogo eh? Lakini huko mikoani huko do, yani sijui utawalipa nini hawa raia rafiki yangu.
Kweli. Dula. Hey, my brother. Yani I'm so happy to be here.
Eh? Sure.
I'm so hapa nyumbani.
Nyumbani kabisa hapa.
This is the mother of all the live TV shows.
Sure.
Kabisa.
Eh, iko hivyo.
I'm home.
Ndo tulivyo, ndo tulivyo.
Yeah.
Si pwa. Meza ya nyuma please, wape bata, wape bapa, wape bapa, wakitaka tena please.
Bapa, wape bapa, wape wape bapa. Wakitaka tena please wape fun. Ooh.
Bana, nimeisikia fire ikanidatisha kidogo, hasa baada ya kusikia sauti ya Albert Mangwair mule ndani.
Yeah.
Haraka nilichofikiria nikasema hii kazi ni ya muda mrefu bila shaka, lakini kwa nini imekaa ndani kiasi hicho? Yani ni fire alafu moto unaweza kuhifadhi kweli? Imekuwaje rafiki yangu Sipi?
Well, kiukweli Dula, ile ngoma Fire nimerekodi mwaka 2018, miaka miwili iliyopita, lakini verse ya Ngwair ilirekodiwa mwaka 2010 kwenye nyimbo ya Action. Sema nyimbo ilikuwa imejaa, Dully kaua, Miss Trinity kaua, mi nimeua, Ngwair kaua, nyimbo ikawa ndefu, kwa hiyo ikabidi tu sacrifice verse ya mtu tuitoe. So nikaongea na Ngwair, nakumbuka niongea naye studio, nikamwambia brother, hapa inabidi wewe tukuweke kwenye bridge na hook.
Wakati gani hiyo? Ilikuwa mwaka gani?
2010 MJ Records Masaki.
2010. Oh yeah.
Ngwair akasema ah, si poa. Yani kiroho safi. Lakini hatukujua kwamba Mungu ana mipango yake.
Kweli.
Miaka 10 baadaye verse inasikika na ni nusu.
Do.
Ni nusu, yani ile verse unasikia kwenye Fire ni nusu.
Ni nusu, okay.
So kile kipande kingine na kispare.
Kwa nini?
Na kieka kitakuja kutumika. Inaweza kaa sio mimi, naweza nikampa msanii mwingine akitumie.
Sure.
Kwa sababu Ngwair hakoseagi.
Ndio.
Yuko on time, is timeless.
Na Albert bado ana sifa ya freestyle.
Ataendelea kuishi.
Unajua watu wakimsikia Albert kuhusu freestyle ama sifa yake ya freestyle, nahisi wanadhani labda kama battle ya one to one hivi ama, lakini napata taarifa ngoma nyingi Albert alikuwa haandiki sana studio.
Yeah.
Ni mtu wa mizuka.
Ngwair, yeah. Ngwair was proactive. Ni mtu ambaye akisikia beat hapo anaanza ta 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 tu tu tu, atachukua karatasi, yani kama tu yani ushahidi.
Anajitafuta ya ushahidi, sure.
Lakini tayari kichwani amemaliza.
Sasa
Yeah.
Oh, utapiga kapela eh?
Yeah, why not?
Okay.
Yes.
Bana da Sama utatisha kweli rafiki yangu. Hebu tuisikilize vocal ya Albert Mangwair kwa sababu amefanya kitu na C-Pwaa, au sio? Hebu tuisikilize fresh.
Definitely.
Limepita hilo.
Hey girl, you know you're talking too much. Need you to give me some. It's like you already cussed. Come here, let me kick little some in your ear.
In the air.
Go get your girls and bring him over here. You know how we do at the back of the club. We're here to have sex, not searching for love, man. Bottles popping, drinks on me. Said you got a little game in you, now show me.
Sasa utaratibu inakuwaje? Kwa sababu ni biashara tayari na tunajua kama hivi Albert hayupo, kuna utaratibu umeweka labda familia kuhusika na hii project ama kuna lolote lile kuhusu family na haki za Albert Mangwair.
Yes. Dula, mimi mwaka jana nilienda, unajua hii nyimbo itakuwa itoke mwaka jana by the way.
Okay.
Lakini mwaka jana nilienda nyumbani, nienda nisafiri mpaka Morogoro. Siku ambayo marehemu amefariki, nikaonana na mama na familia, tukaenda pale makaburini, tukasali sana, tukaimba na vitu vyote. Nilienda kupata blessings na go ahead ya familia.
Yeah.
Na nilimwambia mama kwamba hii nyimbo naitoa, chochote ambacho kitapatikana kuna percent ya mwanangu Mangwair ambayo itakuja kwako.
Oh, kweli inakuwa bi mkubwa kabisa.
Yes, kwa bi mkubwa anajua hilo na yani nyimbo imepokelewa vizuri sana kiukweli. Nashukuru sana, yani nyimbo imepokelewa vizuri. Naomba muendelee kuipokea vizuri kwa sababu mkiendelea kufanya hivyo kinachopatikana kinaenda kwa bi mkubwa.
Yeah, kinarudi pia upande wa pili kwa.
So naomba tuendelee kufanya hivyo kwa sababu nataka nifanye kitu concrete. So nataka ifike December niseme mama, hii ngoma tumefanya ABCD, mzigo huu.
Kweli.
Yes. Kwa mama alishanipa blessing za familia ya marehemu. So I'm golden, I'm rolling with the blessing ya familia.
Mimi nimependa hiyo kusafiri kumfuata bi mkubwa, maana vijana sasa hivi ngesi, oya bi mkubwa sasa hivi unaelewa, lakini umepata kwenda kumuona na nini home pale vipi?
Yeah. Yeah.
Maana kuna wakati wa msiba wa Albert Mangwair kulikuwa na kamati ya mazishi likakusanya Mapato rambirambi zile ikapeleka kule kwa ajili ya kufanya marekebisho ya nyumba ya mamake Albert Mangwair.
Yeah. Yeah.
Lakini wewe umeenda umepaonaje? Wanaishi vipi? Wanasema nini? Wanaongea nini?
Nikwambie kitu bro. Ngwair ana family moja nzuri sana. Mama yuko vizuri, dada zake, kaka zake, nilienda pale hawana shida, wako vizuri vizuri kabisa. Nikisema kwamba yani hawategemei, hawahitaji sisi mbanga ambazo tunazifanya kwa ajili ya marehemu.
Amini, usiniambie.
Wallahi, wallahi.
Kwa zile stories zosikia bi mkubwa sio analalama, analalamika kuhusu mapato.
No, ile ni familia ambao ni watu wa Mungu, ni watu wa imani. Unajua watu wa imani siku zote maisha yao ni mazuri,
Wanaridhika yani, wanachokipata wana.
Mimi nienda pale bi mkubwa ni akapika tukala vizuri, nilienjoy. So I'm saying familia iko vyema. Ngwair is coming from a very good family.
Okay, we unamfahamu vizuri Albert Mangwair muda wote ambaye amekaa kwenye game, biashara ambayo ameifanya.
Yeah.
Unaona yale mazingira pale nyumbani wanastahili wale kwa vile ukimtazama na Albert Mangwair.
Wana deserve more, wanahitaji zaidi ya pale kiukweli.
Kwa sasa Albert hayupo, kama wanahitaji zaidi ya pale, nani ambaye atamkamilishia? Kwa sababu kuna story pia ambazo wanasema bi mkubwa haziendi, yani kama vile mtu anaenda anatoa ahadi alafu akiondoka ameenda.
Ni sisi, ndio hivyo, ni kweli, ni sisi ambao tumebaki tupo marafiki zake Albert, nabidi tufanye hivyo, ma producers of course.
Umeelewa eh? Kweli.
Na P-Funk alinicheki that, kuna muda alinicheki, alifanya kitu kikubwa sana na akanitumia mpaka picha, bwana, I've done something for marehemu, na akaniambia C-Pwaa, do the same.
Kwa sababu kuna nyimbo zake ziko YouTube nyingine. Sure.
So niliona ko P-Funk ameonyesha mfano, yani sitaki kwenda kwenye detail sana, lakini Majani amefanya kitu kikubwa sana kwa familia ya marehemu.
Na tunategemea mambo mengine makubwa zaidi kama ulivyosema, wanahitaji kuwa zaidi ya pale, au sio?
Yes. Yeah man.
Fire ndo mchongo mzee wangu.
Poison in the building.
Nataka kufikiri namna kikao chenu kilivyokuwa. Sasa inabidi tufanye video ya Fire, alafu Albert hayupo hapa. Sasa palikuwa na mtihani hapa kidogo.
Ah, mwanangu, ilikuwa ni shida kwa sababu kuna mtu idea ilikuwa ni kwamba kwanza hii video ni low budget.
Ndio.
Kiukweli naomba niongee ukweli. For the first time na reveal details. Nilikuwa nimeplan vitu vikubwa sana.
Okay.
Lakini sikuweza kuvifanya kwa sababu ya budget. Lakini still bado Msafiri Traveler kuniangusha wa Kwetu Studio. Tumeweza kupull whatever was supposed to be done. Ngwair verse yake ilikuwa na challenge kwa sababu hayupo. Kwa Majani akaniambia bwana, kuna jamaa anafanana na Ngwair, kwa nini asikae kwenye verse?
Ndio.
Huyu jamaa nimemtafuta wiki 3 simpati.
Huyu anayefanana na Albert Mangwair. Mwenzako hizo business alitafuta dogo fulani hivi akamweka wakati ule.
Yes. Wiki 3 natafuta machaka yote yule mwamba simpati.
Yuko wapi? Simu hana ama yupo mtandaoni au vipi?
Wanangu, baada ya kumaliza video ndo anakuja kutokea.
Ah, sasa inakuwa
So sehemu ya Ngwair itakiwa kuna mtu aweko pale. Lakini nilikuwa na idea moja kwenye video yangu kwamba ni kama wingu linafunguka. Yaani afu watu wanashuka, watu wanaoshuka ni wale ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa anashuka Hitler, anashuka Nyerere, anashuka pale Ngwair, anashuka pale Sharo.
Eh bwana.
Unajua ile, you know, yani watu fulani wanakuja kula bata duniani.
Pancho Latino Mafia.
Yes, wanakuja kula bata afu wanachimba. Kwa hiyo ni gateway fulani. Sema tuweze ku execute hiyo idea.
Bana, hiyo idea hiyo dai, hiyo idea noma sana hiyo. Yaani wao wanarudi kwanza duniani kupiga vitu vyao alafu
Yeah. Alafu wanarudi. So yeah, that was yani for the first time na reveal hii idea ndani ya FNL.
Noma sana. Yeah. Sure.
So mtu ukiiba iba, lakini nishaongea.
Sasa ushatuambia tunajua kabisa kwamba usiletee mambo hayo.
Yeah man.
Bana, goma linaitwa Fire, Fire kweli kweli. Sound fulani hivi. Beat yani limeenda, yani unalisikia kabisa na dum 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 dum. Yani kwamba oya tunaenda kule, funga dundo twende pale.
Vibe.
Nani huyu kafanya hii beat?
Straight up. Production ni Daxo Charlie.
Oh, Daxo.
Daxo from MJ Records.
Oh yeah.
Yeah, mdogo wake Marco Chali tu ametengeneza hii beat.
Eh bana, Dasco.
Yeah man. Mnyama.
Najua unafuata njia ya brother. Salute sana.
Oh, Daxo is a bad boy, man. He's a bad boy.
Yeah.
Unajua kiukweli, mimi wasema msanii wa zamani, fanya kazi na maproducer wa zamani. Nimerudi nimefanya kazi na producer mpya.
Sure.
Daxo Charlie is one of the new producers.
Okay, nimesikia mambo ya matinga huku na nini, yani tinga like wow.
Anafanya vizuri. Yeah. Tinga. Matinga, malinga. Sasa naomba nitoe siri.
Ndio.
Naomba nitoe siri na isambae dunia nzima.
Ehe.
Kuna line nasema kwamba nimerudi na wachapa na haya matinga, malinga.
Tinga.
Tinga ni neno la my brother hapa. Dula.
Yeah. Tinga namba moja kwa vijana EastAfricaTV.
Dula. Anasemaga tinga, kwa hiyo nikachukua lile neno nikaliweka kwenye verse yangu.
Ndio.
Wallahi bilahi. Ile verse kwenye hiyo sema na wachapa na haya matinga, malinga, tinga, malinga, tinga.
Oho. Tinga. Hivyo.
Nimeiba neno lako bro.
Eh bana, kwanza mimi nimefurahi sana, limekaa kwenye fire.
Kiroho safi.
Kwa hiyo ni moto unawaka.
Yes man.
Basi poa, mimi nakushukuru sana mshikaji wangu. Huu moto acha uendelee kuwaka.
Thank you very much.
Lakini kuna wakati nilikuwa nasikia vijana wanaongea sana kukuhusu.
Naam.
Wanasema bana C-Pwaa sasa hivi bana mtungi yani ile kinoma. Lakini kuna wakati pia nikasikia bana brother sasa hivi katulia bana na mambo sasa hivi kakaa. Umewezaje kutoka kwenye hiyo? Kwa sababu unakuwa watu wanasema kama addicted fulani, yani huwezi kukaa yani hivi hivi, lazima oya fire hivyo.
Watu wanaongea vitu ambavyo wanaweza kuongea. In short, kiukweli.
Pole.
I've been in the game for so many years.
Sure.
Nimekaa miaka 6 kimya. Miaka 6 ambayo nimekaa kimya, kila mtu ana story yake. Lakini hamjaniuliza kwa nini nimekaa miaka 6 kimya. Vitu vingi. Kuna projects ambazo nilikuwa nazifanya hazitoki. Kuna miradi nilikuwa naifanya nje ya mziki haitoki. Nilikuwa na move from one employment to another. So it's been a movement of different things. So people will pick what they want to pick. Lakini hawezi kuongea vitu vingine ambavyo wanavifanya. So I stick to the positive part. I'm back.
Oh yeah.
6 years narudi na EP. EP yangu ina nyimbo 13. Katika hizo nyimbo 13 nimezirekodi ndani ya miaka 6 ambayo nimekaa kimya. Hazijawahi kusikika, hazijawahi kuonekana. And that's the big thing. Now the challenge is kuna wenzangu walikaa kimya wakarudi. Wakatoa nyimbo, wakapotea, wakatoa nyimbo, wakapotea. Why? Kuna namna huu mchezo umebadilika sasa hivi.
Mchezo unaenda kama unaendaje mchezo bwana C-Pwaa?
Mchezo umebadilika.
Hebu niambie.
So I want to say this kwa ndugu zangu ambao wananisikia, ma legend wenzangu.
Ndio.
The game have changed. So we need to do things differently.
Yes, kwa sababu pia hata watu
So mimi nilivyokaa bench nimesoma kila kitu, nimeangalia, so I know exactly what I'm going to do. And I'm very happy nimepokea vizuri nilivyorudi. But it's not kwamba nimerudi, I'm not here for shows. I'm not here for compete na wasanii wengine. Mimi mindset yangu, milestone yangu iko very different.
You're not here for shows. Subiri kidogo C-Pwaa. Yani kama sijakusikia, sijakuelewa.
Yeah man.
Kwa hiyo unataka kuniambia unafanya hii for fun tu, sio?
I can put it that way, but na picha kubwa zaidi ya shows. I'm not here for shows, man. I'm
Na
not back nikimezane na tour za shows.
kwa sababu wanasema sasa hivi kama majukwaa hayawaoni sana wakongwe, kama yanawakataa hivi, yaani majukwaa kama hayawahitaji, yaani kuna kitu abidi kifanyike, muhitajike. Inawezekana hiyo ikakufanya bana, ngoja mimi nifanye michongo yangu ama
Nikwambie kitu, kama sasa hivi watu wanahitaji wakongwe zaidi, kwa sababu wakongwe wana story nyingi sana. Wana vitu vingi wamepitia, wamevifanya. So kama kuna mtu anafanya whatever they are doing, waiteni wakongwe waongee ukweli.
Lakini uhalisia uko hivyo kweli? Majukwaa
Of course wakongwe wanaongeaga ukweli kwa sababu
No, yani wanapata shows unawaona ama
no, hata hao ambao wa sasa hivi bro, there's a struggle.
ni hivi?
Kwa sababu sasa hivi hata wasanii ambao wako relevant sasa hivi wanatoa kazi waweze kuwa wanaendelea kusikika na kuonekana, but the return is almost zero.
Yeah.
So you're spending so much kuwa relevant, but hela hairudi. Adapt, change, soma mchezo, badilika.
Yeah.
Kuna ambao wanajua namna ya kufanya. So unaweza kukuta msanii anatoa nyimbo, anatoa nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, miezi 6 hakuna show.
Hakuna show.
Video umetumia milioni 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Lakini mimi najua hilo kwa wewe haliwezi kukusumbua kwa sababu umeshaweka wazi kwamba ufanye kwa sababu ya mashows na nini, wewe unafanya tu maisha yaendelee, Ndio?
Yeah. Pua.
Park Lane. Ba, salute nyingi sana tuwapigie Park Lane jamani, kwa sababu ni kundi ambalo lilifanya kweli kwenye Bongo Flava.
Yeah, man.
Tanga!
Tanga representing Tanga, love, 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 love.
Sema mbona mwanenu Matonya sasa mlimkataa wazee?
Ai.
Hem, niambie Zipo.
Yani ni story ambayo sijai kuongea sehemu yote, lakini exclusively naomba niongee ndani ya East Africa.
Kwa sababu Tonya, unajua Tonya mbaya, unajua Tonya mbaya, unajua. Sasa hivi kwa nini mlimkataa mshikaji wenu?
I say naomba no, okay, naongea hapa na naomba ishie hapa.
Ah, hem tuambie mshikaji wangu.
Okay, wakati Park Lane ina tuko kwenye kundi la Park Lane. Park Lane unajua ilikuwa na wasanii wengine kama Mr. Join, sema walienda huko Arabuni.
Ndio.
Suma kabaki peke yake. Akanicheki, tuka join team. Wakati tuko team mimi na Somali tumeanza Semeni Ho, Aisha Aisha. Kabla hata nafasi nyingine hatujafika hapo. Nakumbuka Matonya, mimi nilikuwa na Tanga. Nilikuwa nakaa, mamangu anakaa barabara ya tatu. Barabara nne, sorry, barabara nne. Matonya anakaa barabara ya tatu. Suma anakaa barabara ya saba.
Tanga kwa barabara tena, mbona kama sisi tu.
Yaani barabara ya kwanza mpaka 22.
Amini, barabara kibao.
Kwa hiyo sisi tunaitwa barabara. Kwa hiyo ukiacha kule soko mjinga mjini kwa mamangu mkubwa.
Yeah. Okay.
So hizo barabara nimekwambia Matonya alikuwa anakaa barabara ya tatu, mimi niko barabara ya nne, Suma yuko barabara ya saba. Yaani nikisema hizo barabara ni yani kama ni hapo kitembea. So nakumbuka Matonya ashakujaga akanifuata. Kabla hajatoka Matonya, kabla hajatoka. Bro, nataka ni join Park Lane. Mimi I was very open. Namjua Matonya hata kabla hajatoa nyimbo zake zile ambazo zimehit.
Ndio.
Nikamwambia karibu. Lakini naomba niongee na ndugu yangu Sumali.
Ambaye ni Somali, ha?
I said je, utanichonganisha.
Hamna, tunataka tujue tu sasa, just a story.
Yeah.
Haya mambo yashaenda zake.
Okay.
Sasa hivi tunataka tujue tu ilikuwaje.
So akamwambia Suma bwana kundi before ilikuwa na watu wanne au watano. Sasa hivi tuko wawili, kwa nini tusiongeze nguvu? Kuna Tonya hapa. Na ana sauti.
Kapauka.
Hey, kapauka. Hey. Tumekaa pale barazani, barabarani kwa mamangu saluni.
Oh, yeah.
Tonya amekuja pale, akamwambia Suma, let's get this guy on board. Na Suma akasema, ah no, si bwana.
Yeah.
Hapana.
Alikuwa anamfahamu?
Ah, anamjua.
Okay. Kwa uwezo wake anaujua pia.
Akasema yes. Kwa hiyo Suma akakata kata kata, hapana. Hatuwezi kumuongeza. Hatuwezi kuwa na mtu wa tatu na
Sema uimbaji wa Matonya na uimbaji wa Sumali.
Suma ilikuwa ni competition.
Sasa hapo ingekuwa tatizo.
Kwa mimi ndo nielewa, nikaelewa. Akasema amekataa kwa sababu anajua itakuwa ni shida.
Ehe!
So but yeah, but Tonya nikamwelewesha, alielewa, lakini Mungu ni mwema.
Ulipoona haina madhara kwako kama ipeleke.
Vitu vyote vinavyotokea kwenye maisha vina maana yake.
Sure.
Tonya ametoboa kama Tonya, Sumali ni kama Sumali, C-Pwaa kama ni C-Pwaa, na tulikuwa Park Lane. Kila kitu kina maana yake kwenye maisha. Hata unapokataliwa au kitu kikataa kwenye maisha yako, sio kitu kibaya. Mungu ana namna yake.
Bana, hii ni exclusive mzee. C-Pwaa anatumwagia hapa kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV. Mwanao mnaongea sasa hivi Somali, yani mnaongea nini kwa mfano?
Sana sana.
Yeye ndo simu imeita, oya oya. Yaani mnaongea nini? Salamu alaikum.
Tunaongea vitu kama kawaida.
Au
Sisi unajua Waislamu sisi yani ndugu, ni kijiji, familia moja.
yeah.
So Suma hata juzi wakati nimetoa nyimbo yangu alicomment kwenye baadhi ya posti zangu. Akasema C-Pwaa, yani hiyo chorus naona kama ningekaa. Unajua chorus nimeimba mimi. Hey, hey, hey. Yaani aliiona sauti yake.
Yeye ndo alikupa si? Ah, mimi.
Akaniambia C-Pwaa, najua ningekuwa hapo ningeua.
Ngeua kweli.
Kwa tukachat, tukacheka na vitu kama hivyo, lakini yes, mwanetu my brother.
Sawa. Mwanetu yule. Sema yule ustazi she. Sasa yule si anakuozesha kabisa yule Sifa. Sababu mpaka sasa hivi mzee mwenzangu.
Sasa wewe mzee, yaani wewe umeruka mafaili mengi. Kwa hiyo mimi nikioa Somali ndo atakuja kuniozesha, yani ndo shehe mwenye atatia ubani.
Yule si she yule. Mimi najua hujaoa bado.
Bado.
Basi atufanyiwe pesa.
But inshallah, inshallah, ni Somali lazima aweko pale.
Sema jua linazama mzee, fanya jambo.